Kilichopelekea wewe jambo lako liwe kubwa zaidi unavyoona
Mm.
Kwanza ni nini?
ni nini?
Eh.
Yeah.
Ni kuvisha pete
Mhm.
Kupata binti mzuri zaidi.
binti yako mzuri au kulia?
Yeah.
Kwa
Kulia.
Unajua kwanza mimi nafikiri kwa sababu watu wengi of course kwa sababu kwa
kusema ule ukweli.
Afisa una Kiingereza nyingi, of course unazo nyingi MC.
washaniangalia na no, aina ya msichana.
No, ah.
Unajua huyu, unajua wasichana unatakiwa utumie Kiswahili.
Eti aina msichana alokuwa naye.
Msichana anaitwa Siwema, sikujua, hayo unaweza kutumia Kiswahili lakini Philomena, oh my gosh.
Mm.
Cute man. Kwa hiyo Kiingereza kina drops yenyewe.
Ila Filomena kakutana na Pilipili. Hapo vipi?
Mm.
Mama kachanganya naye.
Maana na wewe ilibidi uwe majina fulani kama ndio hivyo.
Eh.
Na mwenyewe nilikuwa napenda niitwe hata Brian au
Ulikuwa unataka uwe Gregory Grayson.
Eh, wewe mwenyewe Pilipili.
Kendrick. Sema sasa mimi unajua kuna majina hayahusiani hata na kitambi. Kwa mfano neno Kendrick. Likitajwa neno Kendrick unaona mtu ana midomo anafanya hivi. Yaani unaona this is Kendrick.
Eh.
Kitambi hamna.
Hebu tuende kwenye swala la msingi sasa,
This is Kendrick.
Yeah.
Lakini mimi
maana wewe mtamu mdomoni ndio.
Mm.
nachosema mimi nafikiri ni ile hali ya watu kusema bwana huyo muongo huyo, bwana hiyo haiwezekani, au bwana huyo hawezi huyo, huyo tushamzoea huyo.
Haiwezekani kuvisha pete.
Mwanzoni, kwa sababu mwanzoni unajua mimi kwanza wakati ya.
Yaani washakuzoea kwa tabia zako kutokana na rekodi ilivyo.
Yaani wameshanizoea kwa mimi ninapokuwa na msichana,
Wamekuzoea kwenye nini?
Eh.
wanajua wao hawezi kufika. Kwa wengi walikuwa tu wiki mbili, wanaona imepita mwezi, wanaona miezi
Mm. Mm.
Kumbe ndo kawaida yako.
miwili, wanaona sio ndo kawaida yangu, lakini watu walikuwa wana picha kwamba huyu jamaa sijui kama atafikia mwisho.
Ulishawahi kufanya hivyo nyuma katika mahusiano yaliyopita, labda kuna mtu
Mm.
Ukamkataa sana.
Ikawapelekea watu kuhisi hivyo.
shemeji, angalizo, haya ni mambo ya zamani, au sio?
Mm. Mambo ya zamani eh.
Yani ikatokea kwamba mtu yote
Eh.
Mm.
au watu wakawa no, watu wameshawahi kujua kweli.
Yaani
Yaani
Afu Pilipili, ngoja
MC wewe uelewi.
kwamba niko in love.
Wewe uelewi.
No, mimi niko kwenye in love na kwa sijitambui.
Pilipili, no, no. Sawa, haina shida Pilipili.
Eh.
Naomba kwanza nikutahadharishe jambo moja. Leo ndo kwanza tarehe ngapi katika mwezi?
Mm. Tarehe 7 leo.
Tarehe 7, mwaka ndo kwanza unaanza. Hakuna haja ya kuchuma dhambi ndogo ndogo. Tafadhali, kuna mamilioni ya Watanzania wafanya nini? Wanakusikiliza.
Wanakusikiliza ya.
Wewe ongea tu kweli tupu leo. Na ndio maana ulitoa chozi lile. Ushanifahamu vizuri eh? Yaani ule mchozi ule haina haja ya kuuchumia dhambi leo.
Mm. Mm.
Yaani wewe ongea kweli tupu, kila utakachoulizwa hapa anakuangalia.
Alafu mwenzio sasa huyu anakuangalia na huyu mwenzio yeye anaishi kwa alipoanzia, sio kwenye historia.
Sio kwenye historia, huko kwenye historia
Ushanielewa?
Sawa.
Eh, bibi anaanza alipoanzia.
Sawa, twende kwenye majibu yake.
Mm.
twende kwenye majibu ya msingi.
Sio kwenye.
Mimi cha kwanza ambacho kwa kweli nafikiri kilipelekea of course kule kukikisha kweli wengi walikuwa hawaamini Pilipili kweli ndio anaenda kutoa mahari.
Kutokana na tabia zako labda.
Na wengi ndio amna kwenye kuweka tu kwamba huyu bwana sijui kama atafikia hapa. Na mimi nilikuwa nimeshaamua kwa serious kwa sababu unajua nilikuwa napata wasichana ambao walikuwa wana kitu tuseme kimoja ninachokipenda au huyu ana viwili ninavyovipenda.
Safi.
Lakini at least huyu kama hana 10 angalau 9. Umeona?
Ni vyote unavipenda.
Angalau 9 ninavyovielewa mimi anaposimama msichana kuanzia juu mpaka chini.
Mm.
Umeona kwamba bwana nikiishi mimi hivi hivi hivi.
Na hapo mimi nakupa hongera. Nakupa hongera, mashallah ndio.
Naam.
Niko naye live hapa, nilikuwa nadhani labda ni makeup kwenye nani zile mambo yetu.
Lakini umeona hapa sijamwambia asimame, baby kaa tu hivyo hivyo.
Ah.
Umeona? Yaani umemuelewa, nikasema huyu mtoto mimi nitatafuta mahali nitoe. Sasa watu wengi sasa wewe huwezi kutoa.
Aha. Huwezi.
Nikasema natoa. Sasa wakati wa kutoa kwa kweli yani ni very serious way. Mimi ilichotokea mpaka nikatoa chozi.
Ndio.
Huko sasa umeenda wewe.
Yaani ilichotokea.
Ndio. So ukatoa chozi ukalia.
Basi ngoja nianzie niishie pale ambapo nipeleke hapo na nini mama mwenyewe anidondoshe pale.
Anyway, lakini malizia kwa sababu tayari ushaanza.
Lakini Mosi ya kilichopelekea mpaka nikatoa chozi.
Kilichopelekea mpaka ukalia. Eh.
Kwanza
Sio chozi ukalia
Umelia,
Umelia.
bwana.
hujatoa chozi.
kwani kutoa chozi kuna kwaje na kulia kuna kwaje?
Ah, chozi.
Of course, unaona mimi naongea na wewe. Naweza kuwa naongea na wewe lakini machozi yanaanguka.
Huku machozi yanamtoka.
Na naongea.
Lakini wewe ulishindwa kufanya vyote.
Wewe umelia.
Ila sasa unajua tukitoa chozi
Mpaka dukuduku lilikuwa linasikika.
Mm.
sema sisi jua gogo hiyo hatuna. Hapo ukiwa unalia unajua yani tofauti na wenzetu kutoka magharibi wala kwenye movie.
Hamna nini? India labda.
Hata akilia hata India kweli.
Mwenye
Hata Priyanka Chopra juzi ana akilia sura ile ile inabaki. Yaani mtu analia anajifuta kidogo tu hapa juu. Yaani
linatoka chozi, sio kulia,
Mm.
ila sisi sijui kwa nini.
mchozi ndo unamtoka.
Mm.
Sijui kwa nini ukiwa unalia inaambatana na sura mbaya na nini.
Ndio maana ukainama.
Mm.
Hata mimi kwa kweli nikiwa nalia mimi hadi nakuwa nzito.
Ndio maana ukainama.
Umeona sura yangu kama mtoto anaweza kaahirisha. Alafu mimi nilivyopanga pale nilivyoenda chini. Yaani nikaona kama ndio kwenye movie pale. Yaani kuna emotion fulani zilikuja pale, nikaona vinyoro vinasimama pale nini.
Kitu gani kilichokuja pale mpaka ukalia?
Umeona?
Kitu hicho kilichokuja.
Umeona?
Nini ulichokuwa unakiwaza pale?
Kwanza pamoja na huyu msichana, unajua pamoja kwamba ni msichana ambaye nimetoka naye of course fresh. Na msichana ambaye tuliandamwa na watu waliokuwa wanaleta maneno ya tofauti. Lakini mimi mwenyewe nilishangaa, nikaona au nimeshakuwa kichani.
Kama yapi hayo?
Kwa sababu mtu anasema baba, huyo msichana bwana kisha toka na huyu, kisha toka na huyu, kisha toka na huyu.
Kama yapi?
Sasa mimi kabla mimi ilikuwa nikiambiwa msichana kisha toka na huyu, kisha toka na huyu, au huyu amekuwa hivi, au huyu ana tabia hizi, na susa na achana na huyo demu na kabisa.
Unasusa. Unataka kuzaliwa kwako mwenyewe.
Lakini mimi huyu wakwenda wakiniambia hivyo mimi sisikii.
Hujachelewa.
Wakiniambia hivyo sisikii. Lakini pia hata yeye wanakuja wanamuelezea vitu vizito ambavyo yeye akiniambia, hata kuna vingine ambavyo ni vya kweli, ila mimi nakataa ile.
Kuona unaona lakini.
Unaambia sio, lakini unajikuta unaambia hii no, hii yenyewe hii.
Wanamgadi, wanamlinda.
Lakini huyu msichana alikuwa pamoja na ule ubaya na ule udhaifu, anasema mimi naendelea na wewe.